Wapenzi watazamaji, hapa kwenye uwanja huu wa Manyara kuna maduka hapa. Kuna maduka ambayo yanauza vitu vya utamaduni na hasa vinavyoonyesha utamaduni wa Mtanzania na namna ambavyo watalii wakija hapa kama unavyoona hawa wananunua vitu kwa ajili ya kupeleka ukumbusho katika nchi yao. Na kuna vitu vingi, naweza kuona picha za Kimasai, naweza kuona makubasi. Makubasi haya kwenye miaka 80 yalikuwa yanasifika sana haya, kwa sababu Watanzania wengi, hata mimi nilivaa hili kubasi, kwa sababu hili lilikuwa ndo ndala ambayo ilikuwa ni rahisi sana kuweza kuipata. Lakini pia sasa hivi pamoja kwamba ziko nyingine, lakini bado inaonekana ni ukumbusho wa taifa. Alafu hapa kuna vinyago ambavyo vinaonyesha utamaduni wa Mtanzania. Huu utamaduni wa vinyago unatumika kwenye kuchezea ngoma, pia inatumika kwenye mambo mengi ya kiutamaduni ama ambayo Watanzania. Lakini pia kuna hiki kifaa. Hiki kifaa tunamkumbuka sana Mwinamila. Mwinamila wa Dodoma. Mzee Mwinamila wa Dodoma na kikundi chake walikuwa wanatumia sana hizi tunaita malimba, tunaita nafikiri ni malimba ya kienyeji ambayo inakuwezesha kupata katika mziki. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinavutia kama hiki. Huku ni ufagio, huku ni kinyago, lakini ambacho kinawezesha mtu aweze kupata historia ya vitu fulani. Na hapa kama ninaweza kuongea, hello, how are you? Hello, how are you doing? Okay. Yeah, wanajaribu kununua, naona nisiwasumbue, lakini waache wanunue. Kuna vitambaa. Yeah. Ndio, asante sana, asante sana. Asante. Tunaweza kuona hapa kuna picha nyingi za Kimasai. Kuna picha nyingi za Kimasai ambazo zinavutia. Na naona kuna wachoraji ambao ni wachoraji wazuri ambao wamechora hizi picha. Unaweza kuona kwamba utamaduni wa Wamasai, unaona, ambao kwa kaskazini huku utamaduni wa Wamasai unawakilisha. Kuna wanyama, unaona, kuna nyumba, unaona, alafu kuna mambo mengi ambayo yanavutia, na watalii wakija hapa wanahakikisha kwamba wanaweza kupata kitu wanachokihitaji. Asante. Hapa naona kuna wanyama. Kuna wanyama aina mbalimbali za wanyama. Kuna wale the big five ambao wanyama wakubwa, tembo, nyati, twiga, naona kuna kifaru. Alafu pia kuna picha za Wamasai ambazo kwenye duka hili naona kuna picha nyingi za Wamasai na ambazo ni vinyago vimechongwa. Unaona? Hapa ni vinyago vimechongwa vya wanyama pamoja na binadamu. Na naona pia kuna michezo ambayo imechongwa ya michezo ya draft, kuna michezo ya darts ambayo imechongwa katika mfano wa vinyago. Hapa kuna vitu vingi sana ambavyo kwa kweli nashindwa hata kuhadithia kwa sababu kila mnyama ana picha yake ambayo imechongwa katika kinyago. Kila mnyama ana picha yake ambayo imechongwa katika kinyago. Unaweza kuona kwamba ni sehemu hii ndogo lakini ina vitu vya thamani, vitu vya thamani. Na ndio maana tunasema kwamba utalii unainua watu hata walioko chini. Utalii unatapakaa, unakwenda mpaka katika ile ngazi ya chini kabisa. Kwa sababu kama mtu anaweza kuchonga akaleta kitu chake kikanunuliwa hapa, tayari ile pesa inaingia katika familia yake na inaweza kuendeleza uchumi pia wa nchi na uchumi wa mtu binafsi. Ndio maana tunasema kwamba tutie nguvu na kuukuza sana utalii, ili utalii ukikua, hata wale watu wa hali ya chini kabisa wanaweza wakaendelea na wakafanya mambo makubwa. Sio lazima kwamba watu wote tuwe na tours, lakini tufanye vitu ambavyo vinaweza kutufanya kwamba tukafurahia utalii. Na hapa ninaona kuna gitaa. Kuna gitaa hapa, gitaa ambayo imetengenezwa kwa rangi za nini? Kwa rangi za taifa. Naona kuna rangi za taifa hapa zimetengenezwa. Naona kuna rangi za taifa zimetengenezwa hizo ambazo ni gitaa. Gitaa hili limetengenezwa katika rangi hizo, na ninafikiri kwamba huu ni ubunifu na ni utaalamu mkubwa. Na maduka ya mengine yote kama tunavyoona, kuna bidhaa zinazotokana na wanyama pia ambazo zinauzwa. Unaona hii singe imetumika sana, inatumika sana kwenye ngoma, inatumika sana kwenye, kwa mfano watemi huwa wanatumia hizi singe sana, ama watu ambao wao wanakuwa katika utemi wanakuwa wameachiwa nafasi zile kubwa, wanatumia hii singe. Na hii singe Ina maana ya ule kile cheo ambacho mtu amepewa, na ndio maana katika ngoma yule kiongozi anayeongoza ngoma anatumia isinge. Isinge ina maana kubwa sana, lakini isinge inatokana na wanyama, na sijui hii ni nani ya wanyama gani. Nani anaweza kunielezea kwamba hii singe imetokana na mnyama gani?
Hii ni ng'ombe. Huyu ni ng'ombe, mnyama wa ng'ombe.
Ni ng'ombe. Aha, mnyama wa ng'ombe.
Ya, tunachukua alafu tunatengeneza kama hivi.
Aha.
Alafu tayari inakuwa tayari kwa biashara. Na huu ni mti tunaita mahogany.
Mahogany.
Tunakata mti, tunatengeneza kama mnyama, alafu tunavisha singe.
Aha, okay.
Ya.
Na hii ni baada ya ng'ombe ku nani ndio mnakata mkia?
Ya, hii ni baada ya ng'ombe kuchinjwa huwa tunakata mkia ukiwa mbichi.
Kuchinja.
Ya, tunakata alafu tunavisha. Alafu then tunauzungusha, tunaushona, tunauweka somewhere, unakuwa
Unakuwa unakauka kwanza.
unakauka taratibu. Sasa ukishakauka taratibu ndio unaingizwa sokoni kama hivi unavyoona.
Okay. Na katika vitu vyako hivi unavyoviuza au watalii wanaokuja huwa unapendelea sana nini?
Ya. Inategemea na mtalii anavyokuja kwamba anataka kitu gani hasa, amependekezwa na kitu gani. Wengine wao wanataka Wamasai kama wale, au wengine wanataka shuka kama hizi, au mwingine anakuja anataka kibuyu kama hichi. Kwa hiyo inategemea na jinsi amevutiwa na kitu gani alivyokuja dukani kwangu labda kuangalia. Yeah, so kila kitu huwa kinauzika. Inategemea na mtu huyo anataka, anahitaji kitu gani. Kuna bangili kama zile za Kimasai pale na shuka tofauti tofauti, na ndio maana tumeweka rangi tofauti kwamba anapokuja mnunuzi au mgeni huwa anapenda labda kuna rangi hii anaipenda, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuiuza. Yeah.
Wewe bwana Hasimu Waziri, mwenyeji wa Dodoma.
Mimi naitwa Hashimu Waziri. Yeah, ni mwenyeji wa Dodoma. Yeah.
Imekuwaje umetoka Dodoma kuja kaskazini huko?
Nilikuja huku kwa sababu niliona kwamba kuna mfumuko wa biashara kama hizi, na kuna rafiki yangu ambaye alikuwa kidogo tulikuwa tunafanya naye shughuli kule, akawa amenivusha mpaka nikaja huku.